Bwana, mambo vipi? Majina yangu naitwa Mac Lion, ni music producer under Kimambo Beat Studio. Awali ya yote nianze kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai na kunipa nafasi nyingine tena ya kuendelea kufanya muziki. Lakini pili nishukuru familia yangu, baba yangu, mama yangu kwa kuniruhusu kufanya muziki, maana sio kila familia inaweza kumruhusu mtoto kufanya muziki. Maana kuna baadhi ya familia zinaamini kwamba muziki ni kama uhuni. Lakini namshukuru Mungu kwa kuwa wameamua kusupport kipaji changu mpaka kufikia hapa. Namshukuru Mungu kwa hilo. Yeah. Hapana, sio kwamba mimi ni mzuri sana kuliko wengine kwenye kufanya kazi. Lakini kila kitu kina muda wake. Nadhani huu ni muda ambao Mungu alikuwa ameniandalia kwamba na mimi nisikike katika industry. So that's why mnaona kazi zina shine, lakini pia chemistry kati ya producer na msanii ni vitu ambavyo vinahitajika sana. Unaweza ukawa mzuri sana kwenye kupiga, unapiga sana, lakini ukakosa chemistry kwa wasanii, kazi haiwezi kuwa nzuri na huwezi kudumu na wasanii. Yeah. Akiwa studio Joel Lwaga bwana, akiwa studio ni mtu ambaye ana focus sana kwenye kazi, afu ni mtu ambaye anaenda sana na muda. Kwa hiyo bado pia inahitaji producer ambaye unayekuwa umekaa katika hiko kiti, inahitaji sana uwe very sharp na uwe unaelewa ni kitu gani ambacho unataka kukifanya kwa muda huo. In short, ni mtu ambaye akiingia studio anafanya kitu kilichompeleka studio kwa ufasaha zaidi. Yeah.
Kipya.
Kwangu mimi sioni kama ni usumbufu. Hizo ni changamoto tu za kazi, kwa sababu haimaanishi kwamba ukiwa producer basi kila kitu basi unakijua. Hapana. Linapotokea swala la yeye kutoa idea katika kitu fulani, akitoa kinakuwa, kwa sababu ni mtu ambaye anaujua sana mziki, sio kidogo. Yaani sio Joel tu, mwimbaji yoyote ambaye ametokea mazingira ya kanisani au aliyepita katika mikono fulani hivi ambayo wana ukaribu sana na watu wa makanisani, lakini pia watu ambao wamesoma mavyuo vya mziki huko, wakikaa nao karibu huwa wanaujua sana mziki. Kwa hiyo Joel ni mtu ambaye anaujua sana mziki. That's why tukikaa studio tunafanya kitu kizuri kwa ukubwa. Yeah. Kupiga biti ni majukumu ya producer kila siku. So ilikuwa ni siku tu nimekaa nikapiga biti. Wakati nimefikiria kupiga biti, nikawa nawaza hii biti nitampatia nani? Nilimtumia mtu mmoja wa karibu yake na Joel, kabla sijakutana na Joel. Kuna mtu wake wa karibu ambaye nilimpatia biti amsikilizishe, na sijui kwa nini hakumsikilizisha kwa kipindi kile. Tunajua kuna kuwaga na dharura za maisha ya kila siku. So siku ambayo alikuja kumix nyimbo ya Olodumare ndo siku ambayo mimi nilikutana naye face to face. Na ndo siku ambayo nimefanya naye meeting studio, nikaongea naye, nikamsikilizisha kazi zangu, akasema yes, tunaweza tukafanya kazi mdogo wangu. Yeah.
Alilipenda beat.
Alilipenda beat sana, sio kidogo sana. That's why umeona imetoa hit song.
Na kweli hit na waga meki bwana, ukitengeneza kitu kinakuwaga hit song bwana.
Kwa sababu ni mzee wa kumeki.
Make Lion. Kwa nini Make Lion?
Yeah, Make Lion. Kwa nini Make Lion? Basi tu nilikuwa napenda ni unyama fulani wa Simba. Yaani Make Simba, unaweza kuniita Make Lion, Make Simba, lakini official name Make Lion. Yeah.
Utofauti wa Joel Lwaga, msanii wa gospel na wasanii wengine wa gospel ni upi?
Kila msanii ana maisha yake anayoyaishi akiwa studio. Kwa kila msanii nakutana naye na nakutana na maisha yake kutokana na yeye alivyo. Kwa hiyo kila msanii ana maisha yake. Nitashindwa kucompare maisha ya mtu fulani na mtu fulani.
Kimuziki, katika upande wa muziki.
Oh, ni mtu ana experience kubwa sana ya muziki. Ana experience kubwa sana ya muziki, yeah.
Unatamani Joel afanye collab na msanii gani na wewe uwe producer?
Ndani au nje?
Kote kote.
Oh.
Unajua Joel ni msanii mkubwa. Kwa sasa ukisema kwa hapa ndani, lakini bwana, swali lako gumu, lakini ni jepesi pia.
Swali gumu lakini jepesi.
Lakini jepesi. Unajua ni mziki tunaofanya. So ikitokea yeye sasa akaamua kufanya na mtu fulani, mimi akanichagua niwe producer, ni producer, nitafanya kwa sababu ni producer, siwezi kumchagulia mtu kufanya naye.
Lakini wewe wishing zako bwana, kwa sababu una dream pia labda kufanya kazi na msanii fulani hivi wa gospel. Hapa nadhani kwamba kwa jinsi ambavyo namjua Joel Lwaga, pia nikimpata msanii fulani hivi wa gospel ambaye pia natamani kufanya naye kazi, wakikaa pamoja nikitengeneza beat kali, naamini kabisa itakuwa ni hit song zaidi ya hits ambazo umetengeneza wewe. Ni msanii gani ambaye unawishi?
Msanii yoyote tu mzuri ndugu yangu. Mimi siwezi kusema msanii fulani. Yeah, msanii yoyote anayefanya vizuri, kwa sababu mpaka msanii ameenda kufanya collab na Joel, maana ni mtu ambaye anafanya kitu kizuri na watu wanamzingatia. So kama mtu akipitishwa na Joel, mimi ni nani mpaka nipinge? Mimi ni producer tu, kazi yangu ni kuchapa mdundo wenyewe wapite. Yeah.
Muziki wa gospel umekuwa ukionekana ni muziki wa kawaida, lakini sasa hivi watu wengi wamekuwa wakiupenda sana kutokana na the way ambavyo wasanii hasa wakina Joel wanavyofanya vizuri, nyimbo zimekuwa zikibeba ujumbe mzito sana. Ukiangalia Olodumare, ukiangalia hii Bila Bila, ni moja kati ya ngoma ambazo kiukweli lika lote linaweza kusikiliza huo muziki. Pengine kwamba ni muda sahihi wa sasa hivi heshima ya gospel kuweza kubebwa.
Oh, kila kitu kina muda wake. Ndio maana kuna kipindi kifika unaona aina fulani ya mziki umevuma, kama Bongo Flava kuna kipindi ilivuma sana hapo, mapiano na nini. Even now bado piano zinafanyika, lakini sio kwa kama vile miezi fulani hivi ya mwaka jana. Lakini kwa sasa hivi pia nadhani kwa sababu ya content, kwa sababu ya uandishi pia, na yeah, nadhani kwa sababu ya uandishi, kwa sababu watu wanasikiliza sana ujumbe. Yeah. Watu wanasikiliza sana ujumbe.
Mimi nataka unipe maneno matatu ya mwisho ambao ungependa kuzungumzia muziki wa gospel.
Mziki wa gospel unajua ndio maisha yangu ambao nimeyaishi miaka yote mpaka nimekuja kuwa hivi Meki. Yeah. Kwa hiyo nikisema nikupe maneno machache sijui matatu ya gospel yanayohusiana na ya kukuaga, si ndio? Au mimi ndo sijakuelewa? Hii utaikata.
Nataka uniambie maneno matatu kuhusiana na muziki wa gospel. Tangu uanze kufanya muziki wa gospel, nini ambacho katika industry ya gospel wasanii wengi wamekuwa wakikosa kukifanya katika muziki wa gospel? Hilo la kwanza. La pili pia, nini wasanii wa gospel wakifanye ili kuweza kufanya muziki wa gospel miongoni mwa muziki ambao sasa hivi tegemezi, kwa sababu ukiangalia Bongo Flava ipo on top, Singeli nao ndo zaidi inazidi kushika kasi. Pengine wasanii wa gospel nini wafanye wazidi kuifanya gospel kuwa on top kama muziki mingine? Hilo swali la pili. Swali la tatu, ungependa kuambia nini mashabiki zako?
Swali la kwanza ni kujibu kwanza kwenye upande wa wasanii wafanye nini kwenye mziki wa gospel, au ni mistake gani wanazozifanya. Kila msanii ana changamoto yake anayoipitia, lakini mziki wa gospel ni mziki ambao unapendwa sana sana. Mziki wa gospel ni mziki ambao unapendwa sana, so vijana, watoto, wazee, ni mziki unapendwa sana. Ila tu kitu kimoja nadhani ni kwenye swala la content, lakini pia kupushi mziki kama wanavyopushi wengine wakubwa, wakina Joel Lwaga, wakina Obby Alpha, wakina Ota Chilambo. Wote ni watu ambao wanasukuma sana mziki, wakina Kibonge wa Yesu, wote hao ni watu ambao wanasukuma sana mziki. So wasanii wa gospel ambao wako bado wanatamani kufikia level fulani, ambao wako hao watu niliowataja, inatakiwa waanze kufuatilia wenzao wanaishije, wanafanyaje, lakini pia wafanye kazi, watoe kazi, wasiogope kusema kwamba hii kazi sijui itakuwaje, si ndio? Lakini jambo la pili, Swali la pili umesema?
So pili ni kwamba nini kifanyike ili muziki wa gospel uwe on top kama muziki mingine katika.